Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana siku nyingine tena, Mungu ametujalia usiku wa badiliko, kipindi chako kizuri ambacho unakutana na maarifa ya kimungu, unakutana na mkono wa Mungu, neno la ukombozi, unakutana na neno ambalo linakuvusha kupeleka kwenye hatua nyingine. Mtumie jirani yako link, wakaribishe watu, kaa tayari tuweze kuingia darasani. Baba, shikamoo.
Mara
Karibu.
asante. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa siku nyingine tena ya mwezi wa 10.
Ndio. Yes.
Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 11.
11.
Tarehe 11.
Ya Mungu ametupa neema ya kuweza kushiriki tena usiku wa badiliko.
Kabisa.
Kwa majira mengine tunaelekea mwisho wa mwaka na Mungu amekuwa mwaminifu.
Yes.
Nadhani hatujawahi kumiss kuanzia mwaka umeanza.
Of course.
Siku ya badiliko haujawahi kuacha kuonekana.
Ndio.
By the way, siku ya badiliko hiyo umeanza miaka 3 nyuma nadhani. Nakumbuka tulikuwa tunafanya kwenye redio
Yeah. Ndio tukia mama.
ya tukadi ya mama, tulikuwa tunafanyia redio nzima.
Ndio.
Kwa tukaenda, ilikuwa inafanyika kila Jumamosi pia.
Ndio.
Ilikuwa ni usiku saa 5 nadhani. Lakini tukaona redio inasababisha watu wengi pia wasiweze kupata, kwa sababu masafa yake nadhani ni mkoa tu wa Dodoma.
Okay. Okay.
Lakini online hii inasababisha mtu aweze
Access hata akiwa eneo lolote ulimwenguni.
ku access akiwa popote, akiwa nje ya Tanzania, nje ya Dodoma, lakini pia inamsababisha records zinakuwepo.
Ndio.
Inawezekana asipate nafasi ya kuangalia Jumamosi kama leo, lakini akapata nafasi ya kuiangalia Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Yes.
Kwa hiyo kwetu sisi naona ilikuwa ni nzuri, lakini bado tunamuomba Mungu, nadhani soon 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 tutakuwa tuna studio zetu za online radio, yes, ambayo ni digital, lakini pia haitafunga kwa maana ya watu wa YouTube kupata, lakini itatoa mwanga kwa watumishi wengine wa Mungu wenye kitu cha kimungu ambacho wanaweza wakashare na watu.
Ndio. Wow. Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo nadhani tuendelee kuomba. Maybe mwakani tukishamaliza kuna vitu tunaviweka sawa vya mwaka huu kumalizia mwakani.
Ndio. Yes.
Studio iko tayari, bado vifaa tu, na vifaa tayari tushajua gharama zake sio kubwa kwamba zinatushinda.
Wow. Wow.
Ni muda tu sahihi ukifika, nadhani tutaanza kwenda hewani. Nadhani tushafunga fiber nzuri ya internet inatuwezesha kwenda hewani masaa yote.
Wow. Okay.
So tutakuwa tuna muda mwingi wa maombi, watumishi watakuwa wanapishana tu kwenye maombi.
Yes.
Tutakuwa tuna mafundisho mengi ambayo watu watakuwa wanayapata.
Ndio.
Inawezekana Jumapili watu hawajaweza kusikiliza
Yeah.
kwenye ibada, lakini wanaweza kuzipata. Lakini pia ibada zetu zitakuwa live kupitia redio.
Wow. Wow.
So mtu muda mwingine inawezekana usiwe YouTube, lakini ukawepo kwenye redio ukawa unasikiliza.
Radio.
So na huo utakuwa ni mwanzo kutoka kwenye online kuelekea kwenye redio ambapo tukipata frequency tutakuwa tuko hewani sasa.
Ndio.
Nadhani kwa mikoa ambayo iko Dodoma na karibu na Dodoma. Bado tunaendelea kumwomba Mungu na tunamwamini tutavuka huko na tutafika.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Usiku wa Badiliko, karibuni, endeleeni kushirikiana pamoja nasi.
Amen.
Yeah.
Kama ambavyo umesikia mambo mazuri yanakuja. Endelea kujiandaa lakini pia endelea kutufuatilia. Tunaamini mambo ambayo Mungu Baba ameyasema hapa, next year tutakwenda kuya launch.
Yes.
Yes, leo.
Leo ninatamani tuongee tunaitwa nguvu inayotumika kulinda.
Yes.
Nguvu inayotumika kulinda. Tunaposema kulinda ni kuwekea, ni ulinzi kwenye kitu.
Yes.
Sasa kuna inawezekana nguvu inatumika kulinda afya, nguvu inayotumika kulinda mali, nguvu inayotumika kulinda watoto, nguvu inayotumika kulinda chochote kile.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Kwenye Kwenye hii dunia tunayoishi, watu ambao wamefanikiwa sana
Ndio.
wanakuaga na system ya ulinzi. Na nikisema watu waliofanikiwa sana, kufanikiwa kuna tofautiana.
Ndio.
Yaani mafanikio ni term kubwa sana, kwa sababu kila mtu ana picha yake ya mafanikio.
Mafanikio. So,
Ukienda kijijini kuna watu wanamuita mtu aliyefanikiwa kabisa. Ukienda kijiji chochote kuna mtu ambaye ni tajiri wao, na wanakijiji wote wana appreciate huyo mtu.
of course. Of course. Ndio.
Kwa wao wana standardi zao za mafanikio, na mtu akivuka, inawezekana kufanikiwa kwao kule ni mtu kuwa na wake 6, kuwa na nyumba za watope 6, kuwa na watoto zaidi ya 20.
Ndio.
Huyo mtu anasema pale ni amefanikiwa.
Mafanikio.
Amefanikiwa. Na nakumbuka hivi karibuni nilikuwa naangalia mtu anasema anashukuru, kuna mgombea mmoja amempa sijui pikipiki nini, akasema mimi nashukuru sana nimepewa pikipiki, naweza nikaoa sasa mke mwingine. Usicheke, kwake yeye mtu yule ni mafanikio. Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa nafanya mashirika fulani, tukawa tunaenda mikoa fulani hivi, tukawa tunawasaidia wananchi wa pale. Tulipokuwa tunawasaidia wale wananchi, kwa unamwambia mtu kwenye semina zile kabla mjamwezesha, ehe, ukipewa hii hela ukafanya biashara ukaanzisha hiki ukapata nini nini kwako utafanya? Sema mimi lazima niongeze mke wa pili. Yaani unawahoji watu karibia robo tatu ya wale watu wanaume wanasema wakifanikiwa kupata faida, kitu ambacho kwao ni cha maana ni kuongeza mke mwingine.
Ni mke wa pili.
Hii jamii usione kwamba hawana akili. Kwao yani kuwa na mke zaidi ya mmoja ni mafanikio makubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mtu kama huyo kuongeza mke kwake ni mafanikio. Usimcheke, kwa sababu pia hata kwenye jamii yetu tunayoishi sisi sasa hivi, inawezekana mtu kuwa na mtu akishasoma kwa watu ana define amefanikiwa.
Ndio. Ndio.
Mtu akipata kazi kwetu sisi tunaonaga nini? Ni mafanikio.
Amefanikiwa. Ndio.
Kwa hiyo mafanikio yanaendana kutokana na jamii na mazingira.
Yeah.
Kuna mtu maisha unayoishi Onesmo, hayo hayo ya chumba kimoja, kochi moja, yani kuna mtu akitoka kijijini kwenu kuja, akirudi kwa disia, anasema Onesmo amefanikiwa sana. Onesmo ana kochi, Onesmo ana kitanda, Onesmo ana TV.
Ndio.
Kwao hiyo ni picha ni ya mafanikio.
Mafanikio.
Lakini ukienda sehemu nyingine, hivyo vitu sio issue. Kuwa na kochi, kulala kwenye godoro sio issue. Nilikuwa nasoma is that Elon Musk au Zuckerberg, kuna kipindi alikuwa hana nyumba ya kuishi. Yaani alikuwa anaishi kwa shikaji.
Ndio.
Lakini mtu alikuwa ana hela.
Ndio.
Yaani kipindi hicho wakati hana sehemu ya kukaa, lakini anaelekea kwenye utajiri, ni tajiri. Lakini kwake issue sio nyumba. Sio kama naelewa.
Ndio.
Issue sio nyumba, issue sio kuvaa, issue sio kulala.
Yeah.
Mafanikio kwao sio kuwa na hivyo vitu.
Ndio.
Mafanikio kwao ni kuwa na shares. Yaani ukisema utajiri wako ukoje, anasema bwana, nimenunua shares za 70% ya share kampuni fulani, huku nimewekeza kiasi fulani, huku nimewekeza kiasi fulani. Kwao huo ndo utajiri. Haiangalii sana sasa hivi anafanya nini, sasa hivi anaishi wapi, kwenye nyumba ya vyumba vingapi. Kwa wao sio muonekano, kwa wao muulize assets, sehemu ambazo ameziweka. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Na ukiangalia watu wa Kiafrika, sizungumzie rangi, nazungumzia wa Afrika, tunaoishi katika bara la Afrika na watu wanaoishi katika bara la Ulaya au Amerika, mitazamo yetu ya mafanikio ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Yeah.
Kwetu sisi tuseme kijana amefanikiwa, na lazima tumuone ana macheni, anaendesha gari kali, anakaa kwenye nyumba kali.
Kali.
Hatutaki kujua amewekeza kiasi gani kwenye bonds, kwenye mashirika, ana share kiasi gani, ana ardhi yenye ukubwa kiasi gani, ana mifugo. Hatutaki kujua. Ili mradi umeapia una iPhone 17 Pro Max.
Yes. Kwa mafanikio.
Na ndio maana ukiangalia kuna dada wengi sana wako tayari kujidhalilisha kwa kuuza mwili wao wapate iPhone Kwa sababu kwake yeye ni mafanikio. So mafanikio ni picha kubwa sana.
Ndio.
Ni kama zamani ulienda shule wewe, mzazi wako alikuwa anaamini akikupeleka shule umefanikiwa, umetoboa.
Ndio.
Lakini ulipomaliza shule wewe ulikuwa unajua kabisa mwanangu, yaani baba da, huwa ukuwa mtazamo wa sasa hivi.
Ni kweli. Ndio kwanza bado ndo unaanza sasa. Of course.
Yaani kuna watu wametoboa hawalijui hata darasa, sababu michakato ya kimaisha na michakato ya kufanikiwa ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Hatuendi shule ili tufanikiwe, tunaenda shule kwa ajili ya kupata maarifa, ili maarifa yakusaidie kuelekea kwenye mafanikio.
Ni kweli.
Sijui kama naeleweka.
Yeah.
Tunaenda shule kupata maarifa yatakayotusaidia kuelekea kwenye nini? Kwenye mafanikio.
Mafanikio.
Sio tuende shule tupate elimu ili tufanikiwe. Never.
Yeah.
Kuna wasomi wengi sana ambao wamepata elimu na hawajafanikiwa ni kwa sababu walidhani nikipasha tu elimu nimefanikiwa. Never. Elimu inakusaidia kutatua changamoto. So kuna mtu anaweza asikae darasani lakini akapata elimu ya mtaani itakayomsaidia kutatua changamoto na akatoboa.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo sasa leo hatupo kwenye mafanikio, leo tunaangalia nguvu inayosababisha kulinda kile ambacho umekipata. Kwenye ulimwengu tunaoishi, Onesmo, watu hawatajagi siri ya kulinda vitu vyao.
Yes.
Kuna mtu juzi nilikuwa naongea naye akasema, kuna watu na wasiwasi chuma ulete, chuma ulete, mbona waende kuchukua benki kuna hela? Mbona hachukui? Yaani hao machuma ulete si waende, yani kwa nini wanaonea watu huku? Ngoja nikwambie kuna nguvu.
Kwenye maisha ya chini.
Kwa maisha ya chini. Yaani mtu anatafuta kumuibia mwenzake kimazingara, mtu yule wa mtaani kwake. Wakati kuna mabenki, si ndio?
Ndio.
Kuna masupermarket, si ukachukue? Kuna nguvu isiyoonekana inayosababisha kila unapotaka kuchukua vya mtu usiweze kuchukua. Na wewe ambaye hauna nguvu, akija hao jamaa wanachukua kirahisi.
Yes.
Ninazungumzia nguvu za kiroho. Kama ambavyo kuna nguvu ya kulinda ya kimwili, ukienda hapo nje unakuta karibia watu wengi waliosogea kidogo, middle class. Hawa watu wa middle class. Unakuta baada ya kuwa na nyumba yake anaweka ukuta, anaweka fence ya ukuta. Ile fence ni ya nini?
Ulinzi.
Ulinzi. Analinda nini? Mali zake ndani.
Ndio.
Sasa utashangaa mtu anaweka ukuta alafu ndani ana TV ya Samsung, ama Hisense ya inchi 12. Sasa unalinda nini? Lakini sizungumzii kwa nia mbaya, nazungumzia kwamba hakikisha nguvu unayoiweka ya ukuta inaendana na mali ambayo iko ndani.
Ndio. Ndio.
Sio kama unanielewa Onesmo.
Yeah.
Unakuta nyumba hujaweka chochote, unaweka ukuta, yani au unaweka geti ambalo ni gharama kuliko kitu ambacho unacho.
Unacho, yeah.
So unajilinda nini? Lakini mwingine anaweza akasema ninaweka hivi kwa ajili ya kujilinda mimi mwenyewe. Inawezekana vibaka wakanivamia, wakanidhuru, kwa hiyo ninahitaji nikilala usiku vibaka wasiweze kuingia, ama mnyama ambaye ana nguvu.
Ndio. Ndio. Kunivamia. Ndio.
Kwa hiyo ulinzi wa mwilini tunaweka. Na kuna wengine wame advance sana, wanaweka electrical fence, wanaweka cameras, wengine wanachukua makampuni ya ulinzi wenye silaha.
Sawa. Yes. Yes.
Means wanachokilinda kuna mali ambayo hawataki ipotee.
Yes.
Thamani ya hiyo mali ni kubwa kuliko thamani ya ulinzi.
Ndio.
Kwa hiyo ni bora tumie gharama kulinda ili kile kitu kisipotee.
Ndio.
Chochote unachokilinda maana yake unataka kisifanye nini?
Kisipotee.
Kisipotee. Na ndo maana unalinda. So the same kwenye ulimwengu wa roho, watu wanawekaga ulinzi wa vitu vyao vya kimwili kabisa visiweze kupotea.
Ndio.
Na ndo maana unaweza ukasema, huyu jamaa mbona tunaweza tukaenda tukamuibia. Kajaribu kumuibia. Huyu jamaa haibiki. Kajaribu kuchukua, huwezi kuchukua.
Ndio.
Kajaribu kumloga, huwezi kumloga. Kila mtu aliyefanikiwa sana anajilinda kimwili, anajilinda kiroho.
Kiroho.
Inawezekana asiwe amesogea sana kiroho, lakini anajua principles za kujilinda kiroho.
Ndio.
Naomba nirudie.
Ndio.
Inawezekana mtu asiwe anajua, hajasogea sana, lakini akawa anajua principles za kujilinda kiroho.
Yeah. Kiroho. Sawa.
Swala la kulindwa na swala la wewe kukua kiroho ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Ulinzi bado unategemea kuna nguvu ya ziada unayoitamani iweze kuja, nguvu ambayo ni kubwa kuliko wewe unayoiamini inaweza kukulinda wakati wewe bado ni mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kama naelewa.
Ndio.
Na watu hawa mara nyingi wanaweza wakatumia aina ya madhabahu au wakatumia cover za kanisa, cover za mtumishi kwa ajili ya kupata ulinzi wa kiroho. Nadhani hapa niko very sensitive ili eneo.
Yeah.
Nakumbuka kuna kwa pastor mmoja wa Nigeria, ni mkubwa sana, siwezi kutamka jina lake. Mtu wa kwanza anayeongoza kwake kwa partner ni mmojawapo wa matajiri wa dunia.
Okay.
So yule jamaa kila mara anapeka sadaka zake. So kwa nini anapeka kwenye ile madhabahu?
Mm.
Unapoachilia kwenye ile madhabahu, maana yake unasababisha hiyo madhabahu ikutambue.
Yeah.
Madhabahu yote inayopokea sadaka ya mtu inatambua huyo mtu, na ndio maana watu wanaabudu mizimu ikifika kila baada ya muda fulani katika mwaka, aidha mwezi wa 12, mwezi wa 10, mwezi wa 6, wanafanya ibada. Hata kama haupo kwenye ile ibada, unaambiwa tuma nini?
Dada
Sadaka. Unapotuma sadaka, Biblia inatuambia popote hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo.
na moyo wake ulipo.
Kwa hiyo wanakuambatanisha na wewe hata kama haupo, lakini kwa sababu umetoa willingly, si ndio?
Yes. Yeah.
Umetoa willingly, wewe unakuwa chini ya nini? Ile madhabahu. Na ile madhabahu kazi yake ni kuanza kukutetea. Nguvu yoyote ya madhabahu, kitu kimoja kinachofanya katika madhabahu, katika vitu vyote, kitu kimoja ni kutoa ulinzi kwa hao watu wake. Kitu cha pili ni kuwafanikisha.
Ndio.
Kitu cha tatu ni kuwapigania na maadui zao.
Mm.
Kitu cha nne ni kuwanyang'anya vitu maadui zao na kuwapa wao.
Ndio.
Madhabahu yoyote, aidha ya giza ya nuru, inatoa ulinzi, inamtetea huyu mtu katika ulinzi, inamfanikisha huyu mtu, inamlinda, sawa, inamnyang'anyia vitu, inamfanikisha, inanyang'anya watu ambao ni weak.
Ndio. Ndio.
Nisema katika ulimwengu wa roho ni issue ni kunyang'anyana. Wananyang'anya kwa watu wanakuletea. Sasa hivyo vingine tuache, nazungumzia kwenye ulinzi.
Yes.
Kwa hiyo unakuta mtu mwingine inawezekana sio muumini sana, lakini anajiungamanisha hapo, anaiamini ile nguvu katika hiyo madhabahu. Kuna siku nilikuwa nafundisha nikawaambia watu, hata kama mume wako hataki kuja kanisani, lazimisha mume wako atoe sadaka afu ilete. Sio kama unanielewa. Nilikuwa nawaambia watu kama ni mume au mke, mke wako hataki kabisa masuala ya kiroho, mwambie haina shida. Wewe usimtolee sadaka yeye.
Mm.
Kuna aina mbili, unaweza ukamtolea mtu lakini mlazimishe mtu atoe.
Mm. Itoke kwake mwenyewe.
Itoke kwake.
Mm.
Si ametoa yeye, alifanya kazi akatoa.
Yes.
Sisi tunataka akitoa ile hela, kwetu sio hela.
Ndio.
Kwetu sisi tunaushika moyo wake, kwa sababu inatuambia hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake.
Yeah.
Kwa hiyo tunapochukua kwenye hii madhabahu, hatuichukui hela, tunajiungamanisha na moyo wake.
Yes.
Tunaanza kuusemesha moyo wake, tunaanza kuuzungumzisha moyo wake kwamba huyu siku, iko siku huyu mtu atamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Yes.
Inaweza kachukua muda, lakini kuna mbegu imepandwa, inasubiri kufanya nini?
Yeah. Kuota.
Kuota na kutoa matawi. So ninachokisema, watu wanaweza wakajiungamanisha kulinda vitu vyao na usijue.
Mm.
Na karibia watu wote waliofanikiwa, 80% ya watu ambao wamefanikiwa kama sio 90, hawa mnaona wa matajiri, wana namna ya kulinda mali zao kiroho.
Yeah.
Na ndio maana kuna watu wanawasema watu fulani wa kabila fulani, sema bwana watu wameshika sana labda Kariakoo.
Mm.
Wachunguze, hawaendi vivi.
Mm.
Kama wamtegemei Mungu, kuna madhabahu Mungu wa nuru, kuna Mungu wa giza wanayemtegemea na anawafanikisha na anawalindia. Sasa wewe mtoto wa Mungu una nguvu ya kulinda. Ngoja nikwambie, ukisoma kwenye Ayubu 1, nisomee Ayubu 1, nimekumbuka.
Ayubu 1.
Ayubu 1, kuna mtu anaitwa Ayubu. Biblia inasema alikuwa ni tajiri katika nchi yote, yani ni ya Kusi.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo siku hizo za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa Kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Yamkini
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
hapo hapo. Unaona, alikuwa na wana wangapi?
Wana saba.
Na watoto wa kike wangapi? Watatu. Maumbo matatu.
Ndio.
Kwa alikuwa na watoto 10. Si ndio?
Yes.
Watoto 7 wa kiume, si ndio?
Ndio.
If I'm not mistaken.
Yes.
Maumbo na hao watu walikuwa na maumbo wangapi? Watatu.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Lakini idadi ya watoto wa kiume walikuwa wangapi? 7. Sasa angalia kitu ambacho anakifanya. Huyu jamaa alikuwa ni tajiri. Idadi ya ng'ombe sijaona kwa Tanzania mtu mwenye mifugo kiasi hiki.
Yeah.
Tukichukua ng'ombe, kondoo, ngamia, sijaona mtu mwenye utajiri.
Yes.
Si, okay, inawezekana wapo, lakini Ayubu ametajwa kipindi hicho kwenye nchi ya Uzi.
Mm.
Ula Kaldayo hiyo. Uzi, nchi ya Kusi huko.
Mm.
Umeelewa?
Yes.
Huyu jamaa alikuwa na utajiri mkubwa sana.
Yeah.
Lakini Biblia inaanza kutuambia kuna kitu alikuwa anakifanya.
Ndio.
Watoto wake hawakuwa wanamcha Mungu kama baba yao.
Yeah.
Lakini baba alikuwa anajua ulinzi wa kuwalinda watoto wao.
Yes.
Anawatolea nini?
Sadaka.
Sadaka. Kwa sababu gani? Anajua wanangu wasipolindwa watapigwa tu.
Mm.
Kwa hiyo mbali na mali zake, watoto wake pia ni mali yake,
Yeah.
wa kiume na wa kike, wafanyakazi wote.
Ndio.
Anachukua sadaka sawasawa na idadi ya watoto wake, anaenda, sio kwa maana nyingine, anajinyenyekeza kwa sababu anajua katika kutoa sadaka kuna mtu ninamuungamanisha.
Ndio.
Hivi unajua kwamba kuna watu wanakutolea wewe sadaka kwa ajili ya mabaya yatokee. Sadaka ni sacrifice.
Mm.
Sadaka ni kibebeo.
Yeah.
Sadaka inaongea.
Mm.
Kwa hiyo maneno ya mtu yanapoingia kupitia sadaka yanakuwa yanabeba na kupeleka ile hoja mbele.
Mm. Yes.
Wanapoipeleka hoja mbele, wana uwezo wa kuisemesha sadaka na sadaka ikaanza kufanya kazi.
Ndio.
Sio kama unaelewa.
Ndio.
Biblia inasema na damu yake inatunenea mema kuliko damu ya nani? Ya Habili.
Yeah.
Kumbe sadaka yoyote inaweza ikanena.
Yeah.
Sadaka ya damu ya Yesu ina maneno, inaongea, inatusemea, inasimama, inatutetea.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Adui anapopeleka mashtaka, damu inafanya nini?
Inatunenea mema.
Inatunenea. So sasa ondoa, usione damu, ona sadaka ya aina yoyote, kwa sababu damu ni sadaka ya juu sana, uhai wa mtu.
Ndio. Ndio.
Lakini sadaka zingine zipo, dhahabu ni sadaka, pesa ni sadaka, nguo ni sadaka, chakula ni sadaka.
Mm. Mm. Ndio. Yes.
Vione kama sadaka kwamba vinaweza vikasimama kwenye ulimwengu wa roho.
Roho.
Ayubu, Biblia inatuambia vizuri sana, Ayubu watoto wake wakiwa wakifanya hivyo, anapeleka hiyo nini? Hiyo sadaka.
Sadaka.
Kila asubuhi anapeleka sadaka.
Mm.
Kila asubuhi anapeleka sadaka. Kwa nini anapeleka sadaka? Anajiungamanisha kwenye ulinzi. Sasa kuna interesting story inaendelea hapo ya Ayubu. Biblia inatuambia baadaye Mungu akawa na kikao na nini na watoto wake, shetani naye akatoka, alafu Mungu akasema umemuona mtakatifu wangu Ayubu?
Mm.
Umeelewa?
Yes.
Alafu shetani anasemaje? Kwani huyo Ayubu unamlinda bure?
Bure.
Nitafuta huo mstari.
Mstari wa 7.
Ehe.
Bwana akamuuliza, okay, mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Mm. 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 Mm.
Shetani naye akaenda kati yao.
Mhm.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Mm. Mm.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Mm. Mm. Mm.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Mm. Mm.
Kwa kuwa hapana mmoja wao aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mm. Mm. Mhm.
9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yumcha Bwana bure?
Mm.
Wewe humzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
Mm.
Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Anasema umemzingira, umemwekea ulinzi pande zote.
Pande zote. Pande zote.
Anasema kwenye mali, kwenye mifugo, kwa watoto. Sio kama naeleweka.
Ndio. Ndio.
Means Ayubu watu wakimuona nje wanamuona ana walinzi wameshika mikuki, wanamuona wana polisi, lakini wanashindwa kukielewa kitu kimoja.
Yes. Yeah. Ndio.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna adui wa Ayubu ambaye anashindwa kumpiga Ayubu kwa sababu Ayubu ana ulinzi.
Ndio. Mm. Ndio.
Kuna nguvu nyingine ambayo Ayubu anayo ambayo wanadamu hawaioni.
Yes.
Unaweza ukamwona mtu unatembea naye, unafanya naye biashara, lakini nataka nikwambie huyu jamaa sio kama wewe.
Yeah.
Ana nguvu nyingine ya kiroho, kwa sababu kuna nguvu ya kiroho inayoweza kuleta uharibifu kwako kama tu Hauna hiyo nguvu.
Ndio.
Sasa watu wengi sana wana mess up sehemu moja, mtumishi wa Mungu.
Yeah. Ndio.
Wengi tunawekeza sana kwenye nguvu za nje za kulinda, hatuwekezi kwenye nguvu za ndani za kulinda.
Mm-hmm. Okay.
Are you getting me right?
Of course, I'm getting you.
Wengi tunawekeza kwenye nguvu za nje, which is very good.
Mm. Yes. Yes.
Hata Ayubu alikuwa nayo, Abraham alikuwa na vijana wa kivita kabisa.
Mm. Ndio.
Kila mtu anawekeza, lakini kuna nguvu nyingine ya nje.
Ndio.
Usipokuwa makini na hii nguvu ya nje, unaweza ukapoteza bila kujua unafanya nini, unapoteza.
Mm. Yes.
Na wengi adui anataka tusiwe na uelewa, ufahamu kwamba yeye adui anaweza akaingia kwenye territory yako akaharibu mali yako kwa sababu tu hauna ulinzi wa nini, wa kiroho.
Huo ufahamu. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Imagine ni shetani anamwambia Mungu, wewe umemzingira. Manake huyu shetani kila saa alikuwa anatafuta nini? Kumpiga.
Yes.
Kila saa anatafuta nini? Kumpiga. Lakini kadri alivyokuwa anatafuta kumpiga Ayubu, shetani akifika anakuta kuna ulinzi, kuna ukingo, kuna ukuta.
Mm. Mm.
Kumbe kuna ukuta wa mwilini na ukuta wa rohoni.
Ndio. Yes. Yeah.
Kuna electrical fence za mwilini na electrical fence za rohoni.
Yes. Yes.
Swala kujiuliza, wewe ukuta wako
Ni wa mwilini au ni wa rohoni?
ni wa mwilini wa rohoni? Alafu hawa jamaa wakijua una nguvu kubwa mwilini lakini rohoni hauna, wanachukua vitu vyako kirahisi kinoma. Unashangaa una juhudi zote lakini vitu havitokei.
Yes.
Unaweka kila aina ya unachukua precaution zote kwenye biashara na elimu yako vizuri.
Mm. Ndio. Ndio.
Unasema nikifanya na hivi riski itokea hapa nitaitatua hivi.
Mm. Yes.
Hapa kitokea hiki nitatatua. Umeweka kila kitu sawa, and yet vitu vinafanya nini?
Ndio.
Vinadondoka.
Mm.
Issue sio swala la ufahamu kiasi gani unao wa biashara, ufahamu kiasi gani unao wa iko kitu. Issue, kuna issue za kiroho
Mm. Ndio.
zinazofanya kazi.
Ndio.
Ayubu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini mbali na biashara yake kubwa, Ayubu kuna nguvu ya ulinzi alikuwa anaitegemea.
Mm. Yes.
Kuna muda Mungu na shetani wakawa wana bato,
Mm.
wana maongezi. Ni bato ilikuwa inaendelea.
Ndio.
Shetani akamwambia, toa ulinzi, sio mwilini, mwilini mwache, wewe ondoa ulinzi wa wapi?
Wa rohoni.
Wa rohoni. Akamwambia Mungu, ondoa tu mkono wako, jaribu tu kuondoa, alafu uone mimi nitakachomfanya nani?
Mm.
Ayubu.
Mm.
Sio kama unanipata mtumishi.
Ndio, ndio.
Na Mungu alipomwambia shetani, alipoondoa ulinzi wake, shetani akapata access.
Mm.
Biblia inasema hivi, ameondolewa nguvu ya kulinda rohoni, lakini matokeo yalitokea mwilini.
Mm.
Biblia inasema walikuja Waseba wakapita na mifugo yake. Walikuja Wakaldayo wakapita na mifugo yake. Kilikuja kivumbi kikapita na nyumba zake. Ulishuka moto ukapita na mali yake. Mauti ikaingia kwa watoto wake wote.
Wote.
Magonjwa yakaja kwa nani?
Kwa yeye mwenyewe.
Kwa yeye mwenyewe. Swala kujiuliza, kinachopiga ni nini? Ni kwa sababu nguvu ya kulinda imepungua, imeondolewa. Ngoja nikwambie, nguvu ya kiroho ikiondolewa kwako, sio rohoni utakapopigwa, matokeo yatatokea mwilini.
Mm. Ndio.
Ukianza kuona vitu vinakataa kwenda, vitu havisogei, hela zinapotea, nataka nikuambie nguvu yako ya kulinda rohoni ni ndogo, ama haipo, ama wewe hauna madhabahu unayoitegemea.
Mm. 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 Yes. Yes.
Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja anasema sasa hivi hauna haja ya kusema nategemea madhabahu fulani. Yes, akasema sasa hivi tuna Yesu. Yes, tuna Yesu. Lakini wewe ndo unajua uelewa wa Yesu. Kwa nini unachunga wale kondoo?
Mm.
Sina wao wakaabudu kila mtu kwa sehemu yake. Kwa nini umeita sehemu ni kanisa?
Mm.
Maana ya kanisa ni nini? Ni kusanyiko la watu ambapo mnaamini kuna madhabahu.
Ndio. Ndio.
Ile madhabahu ndio mnayoiamini.
Mm.
Unasema tukiomba mahali hapa pamoja, tukania mamoja, kuna majibu yetu yanafanya nini?
Mm. Yanashuka.
Yanashuka. Katika kundi hilo kuna watu wanauelewa mkubwa wa kiroho, lakini kuna watoto. Inabidi watoto usiwaache.
Mm.
Inabidi watoto waelekeze, kwa sababu otherwise ukisema tu wawepo kila sehemu bado ni watoto.
Ndio. Yes.
Mshukuru Mungu wewe umepata neema, umesogea. Na hawa pia wasogeze taratibu.
Mm.
Aya, Yakobo anamwambia Esau, kaka yake, wakati amekutana naye njiani akiwa anarudi, Esau akamkaribisha Yakobo kwenda. Yakobo akamwambia, wewe tangulia, mimi nina watoto wadogo na mifugo yangu pia imezaa.
Ndio.
Tukienda kwa kasi yako watakufa wapi? Njiani. Kuna kasi ya mafundisho ukiipeleka kwa wachanga wanakufa. Kuna chakula cha kimungu ukiwalisha watoto wanachanganyikiwa.
Mm. Mm.
Kuna aina ya chakula neno la Mungu, aina ya revelation ukiwaelezea watoto unafungua poto la ulimwengu wa giza, sio wa roho, wa giza kuweza kuattack, kwa sababu uwezo wao ni nini?
Ndio. Mm. Mm. Ni mdogo.
Ni mdogo sana. Leo mtu ameokoka tu tapu, unamwambia anza kufunga tatu kavu. Sio kama unanielewa?
Ndio.
Kumwambia kufunga tatu kavu maana yake unamuexpose. Kadri unavyofunga unakuwa exposed kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Unapokuwa exposed kwenye ulimwengu wa roho unaingia afu na kuona nguvu yako ndani ni ndogo.
Ni ndogo.
Hauna maarifa, lakini umeingia kwenye ulimwengu wao.
Mm.
Kinachofuata nini? Hawa jamaa wanakutandika. Kila unapofunga, kila unapoingia kwenye mfungo, au kila unapoingia kwenye maombi makali, means unaingia kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
Wa roho.
Biblia inasema hivi, Yesu baada ya kubatizwa akachukuliwa na roho kwenda wapi? Nyikani. Kufanya nini? Kujaribiwa. Kujaribiwa na nani?
Na Ibilisi.
Na Ibilisi. Alafu akafunga siku 40.
Siku 40.
So the moment ameingia kufunga, hayupo ulimwengu wa mwili, yuko katika ulimwengu wa roho.
Mm. Yes.
Anaanza kukutana na shetani wazi wazi.
Yes.
Lakini haishii hapo tu. Biblia inasema na malaika walikuwa wakimhudumia, walikuwa pamoja naye.
Waki. Mm. Ndio.
Means hao malaika walikuwa wapo kumlinda.
Mm.
So the moment unapoingia na mfungo hautakiwi kuwa ni hiari yako.
Mm.
Kuna kitu ambacho Mungu anakusemesha ufunge.
Mm.
Haikuwa sababu ya Yesu anataka tu kufunga.
Mm.
Ujue tumefika muda mtumishi wa Mungu eti, mimi najisikia tu leo kufunga.
Ndio.
Sio swala la kujisikia.
Mm.
Kwa namna hii havitokei, bali kwa kufunga na kuomba.
Mm.
Tafuta hiyo namna.
Mm.
Sijui kama naeleweka.
Ndio.
Tafuta hiyo namna.
Ndio.
Yaani kuna namna unataka kusogea.
Mm.
Kuna dimension unataka kwenda.
Mm.
Unaona nataka nijinyenyekeze kwa njia ya kufunga.
Mm.
Na ndio maana tuna mifungo mingi sana isiyokuwa na nini?
Mm. Na matokeo.
Na majibu na matokeo. Kwa sababu tunafanya kufunga ni maisha. Kufunga haitakiwi kuwa maisha. Kufunga inatakiwa kuwa ni dimension. Inatakiwa kuwa ni keys. Inatakiwa kuwa ni funguo wa sehemu ambapo Mungu unajinyenyekeza, imani yako iongezeke ili Mungu akusogeze. Kuna sehemu anatakiwa kukusogeza zaidi kwenye kumjua yeye.
Yes.
Na ndio maana miaka yote mitatu Biblia haijaandika, lakini ningeona ningesema wow, Yesu amefunga mara kwa siku ngapi?
Moja.
40. Na mfungo wake alipomaliza, nguvu aliyotembea nayo ni nguvu ambayo haijawahi kutokea. Ni kwa sababu gani? Ulikuwa ni mfungo wa maelekezo. Ni mfungo wa maelekezo. Sasa unapokuwa uko sehemu una watoto, hakikisha unawaelekeza watoto vizuri, kwa sababu otherwise kuna nguvu inatakiwa kuwalinda. Watakuwa wameenda wamejiexpose kwa ukubwa sana. Aina ambayo Ayubu alikuwa anaomba na aina ya watoto wake walivyokuwa anaomba ni watu wawili tofauti. Watoto inawezekana hata waombi, lakini baba anawaombea watoto wake kwa sababu anajua nina jukumu la kuwalinda. Unapokuwa chini ya madhabahu fulani, unapokuwa chini ya mtumishi fulani, maana yake umekubali kuwa chini ya aina ya nguvu ya mamlaka ambayo huyo mtumishi anatembea nayo.
Ndio. Mm.
Usijilinganishe.
Ndio.
Narudia tena, usijilinganishe, kwa sababu Mungu anapomwanointi mtu kuwa sehemu, huyo mtu amepewa aina fulani ya mafuta.
Yes. Yeah.
Inawezekana ukawa unaomba kuliko yeye, lakini kuna grace anayotembea nayo ambayo wewe hauna. Ndio maana Mungu akamwamini akampa, na huyo mtu alivyompa hiyo nguvu, pia amempa aina ya watu wawe chini yake.
Ndio. Mm. Yes.
So ile neema yake inafanya kazi pia juu yako.
Mm.
Sijui kama unanielewa.
Ndio, nakuelewa.
Inakusababishia kukulinda hata kama kuna aina ya vitu vinatokea, ile nguvu.
Ndio.
Hawa watoto, Biblia inasema ingawa Mungu analinda familia na nini, lakini ulinzi wao ulikuwa chini ya baba yao Ayubu.
Ndio. Yes.
Ayubu alipoanza kutembea nao, Ayubu alipoanza kwenda nao, automatically adui anapotaka kuwataki watoto, hawezi kuwataki watoto.
Mm.
Kwa sababu kila akitaka kuwapiga watoto, wanakuta kuna cover ya mzee Ayubu.
Yes.
Kwa sababu mzee Ayubu ana mahusiano na baba Mungu, inamlinda, inalinda mpaka watoto.
Ndio. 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 Yes.
Muda mwingine inawezekana usiwe sana kiroho.
Mm.
Ukianza kuona haupo sana kiroho, tafuta nguvu inayoweza kulinda.
Mm.
Tafuta aina ya madhabahu, tafuta aina ya watumishi ambao wanaweza kwa maombi yao wakakusogeza na wewe, kwa sababu tunatofautiana nguvu.
Yes. Yes. Mm.
Otherwise adui ana mtindo wa kuja kuharibu.
Yeah.
Biblia inasema kazi ya adui ni kuchinja, kuua na kuharibu. Anapokuja akikuta hakuna ulinzi, anakupiga ingawa uko ndani ya kanisa.
Yes. Ndio.
Anakupiga ingawa unaitwa Mkristo.
Ndio.
Anapiga afya yako, anapiga mali yako, kwa sababu nguvu yako ya kulinda ni ndogo.
Mm. Mm.
It's very weak. Do you get me?
Yeah, I'm getting you.
Unanipata?
Ndio nakupata.
Nifungulie Samueli wa kwanza 26:12.
Samueli wa kwanza 26:12.
Uone ulinzi ulivyoondoka kwa Sauli.
26:12. Yule anasema basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana watu wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palipokuwa kuna nafasi tele katikati yao. Naye Daudi akawapigia kelele wale watu, na Abneri mwana wa Neri akasema, Abneri, ujibu? Ndipo Abneri akajibu akasema, u nani wewe unayemlilia mfalme?
Hapo hapo Biblia inasema hivi, Sauli alienda kumtafuta Zifu. Daudi alikuwa katika nyika za Zifu.
Ndio.
Alienda kumtafuta Daudi kumkamata.
Mm.
Alienda na watu 3,000, alienda na majemedari, alienda na magari ya vita na yeye mwenyewe.
Mm. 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 Mm.
This guy alikuwa na kila kitu.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Na akafika, Biblia inasema akafika, Daudi alitoka, Daudi na Abishai wawili tu wakaingia kwenye kambi ya watu 3,000.
Mm. Mm. Ndio.
Kaka, nazungumzia watu 3,000, hata kanisa la watu 3,000 sio mchezo,
Ndio, of course.
au jeshi la watu 3,000 sio mchezo.
Ndio. Ni wengi.
Hatuzungumzii watu wadhaifu, tunazungumzia watu wa vita 3,000.
Ndio. Mm.
Na mfalme amelala katikati ya watu wa vita, alafu kuna magari ya jeshi na kuna watu walinzi wanafanya doria.
Mm. Ndio.
Alafu Daudi anayetafutwa akiwa na mtu wake mmoja anaitwa Abishai, wakapenya katikati yao, wakafika mpaka alipolala nani?
Mm. Ndio.
Mfalme.
Ndio.
Wakachukua fumu lake la kichwani lile analovaga, wakachukua na maji, kidumu cha maji alichokuwa nacho, watu wawili.
Mm. Ndio. Mm.
Alafu wakatoka, alafu wakaweza kwenda, wameingia wakaiba, alafu wakatoka.
Mm. Ndio.
Lakini Biblia inatuambia hivi, walipoingia kuna kitu kilitokea, usingizi uliwakuta wale watu, wakapigwa na usingizi, wakalala mpaka wanaibiwa, hawajui wanaibiwa.
Mhm. Ndio. Mm.
Adui anaingia, hajui kama anaingia.
Yes.
Adui analeta uharibifu, hawajui kama analeta uharibifu.
Ndio.
Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho wao walilinda mwilini wakiwa na wanajeshi.
Mm.
Yawezekana wanajeshi wanatembea wanaona kabisa hivi, lakini hawamuoni Daudi.
Mm.
Wakati wao wanajua wanatembea, kwenye ulimwengu wa roho kuna usingizi mzito umeachiliwa juu yao.
Yes.
Alipoamka Daudi asubuhi anasema, kwani kuna watu hawakulinda? Watu wanasema tulikuwa lindo. Ilikuwaje Daudi akaingia?
Ndio.
Kumbe wakati wewe unadhani unaona, hauoni.
Ndio.
Kuna ishu ya Elisha na mtumishi wake.
Yes.
Majeshi ya Shamu yalipoingia Samaria, walipoingia Israeli, wakati yule mtumishi anamwambia tumezungukwa na majeshi, akaambia baba, mfungulie macho.
Mm. Ndio. Mm.
Means kuna macho ya kuona na kuna macho huwezi kuona.
Um. Mm.
Wewe unadhani unaona, kumbe uone. Unajua haya macho yanatudanganya kuona. Ulimwengu wa roho unaweza ukacontrol haya macho yaone nini na yasione nini.
Mm. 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 Mm.
Narudia tena, ulimwengu wa roho unaweza ukakuchagulia cha kuona.
Ndio. Yes.
Na ndio maana muda wote walipotaka kumkamata Yesu kwenye mahekalu sokoni, Biblia inasema Yesu alikuwa anapita katikati yao.
Mm.
How? Anasema siku zote nilikuwa na nyinyi sokoni, mbona hamkuweza kunikamata? Anawaamua kwamba mlikuwa hamna uwezo.
Mm.
Mlikuwa mna macho, lakini mimi na uwezo wa kuwachagulia muone nini.
Mm.
Nina uwezo wa kukuchagulia nani unadhani ni Yesu afu sio Yesu.
Mm.
Na ndio maana kila wakimkamata mtu wakimwangalia sio Yesu, lakini wakienda wanasema huyu ni Yesu.
Mm.
Wanapofika sio Yesu.
Sio.
Na ndio maana Yuda akamwambia hivi, nitakaye mbusu huyo ndo Yesu.
Mbusu.
Hata kama mnaona nataka kumbusu Petro, huyo ndo Yesu.
Mm. Mm.
Kwa sababu huyu jamaa ninajua technique anazotumia.
Mm.
Ana nguvu ya kujilinda ya rohoni, sio ya mwilini.
Ndio.
Mkienda na maaskari wenu ninyi hamwezi kumkamata, kwa sababu ana nguvu anayotumia isiyoonekana, ndio anayotembea nayo.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah.
Unanielewa?
Ndio nakuelewa.
This guy can come to your shop and take everything and go, na duka limefungwa.
Mm. Ndio.
Hawa watu wanaweza wakaingia kwenye nyumba yako wakachukua na wakaondoka, usiweze kuwaona. Hawa watu wanaweza wakaleta uharibifu automatic. Kama wana uwezo kukuchagulia nini uone nini usione, wana uwezo wa kukuchagulia aina ya marafiki wabaya waje kwenye maisha yako.
Mm.
Wana uwezo wa kukuletea aina ya watu wanaotapanya wakaja kwenye saiko yako.
Mm. Yes.
Wana uwezo wa kukuletea aina ya mke asiyekuwa sahihi.
Mm.
Wana uwezo wa kukuletea aina ya mume asiyekuwa sahihi.
Ndio.
Wana uwezo wa kukupeleka kanisa lisilokuwa sahihi.
Yes.
ili uweze kuteketea.
Yeah.
Wana uwezo wa kufanya kila kitu kwa sababu wanajua nguvu yako ndani ni ndogo.
Ndio. Yeah.
Unanielewa?
Ndio.
Elisha anasemaje? Anasema alipofungua macho akawaona.
Mm.
Alafu Elisha akawafuata.
Mm.
Akasema mnamtafuta nani? Elisha. Akamwambia njoeni niwapelekeni alipo nani?
Elisha.
Elisha. Akawachukua mpaka Samaria, akapeleka kwa mfalme.
Mm.
Swala kujiuliza, walikuwa vipofu, lakini sio kivipofu wa macho yao, kwa sababu walikuwa wanaona njia, lakini walikuwa hawamuoni Elisha.
Mm. Yes. Ndio.
Wakati Elisha anawaongoza hawamuoni kama Elisha, wanamuona kama mzee fulani.
Ndio. Ndio.
Wakayaamini maneno ya nani? Ya Elisha. Akuwashika mikono, alikuwa anaongoza, yuko mbele, wao wanafuata. Swala kujiuliza, si walikuwa wanapafahamu Samaria?
Yes.
Kwa nini walimwamini Elisha?
Ndio.
Means nguvu yao iliondolewa.
Yeah.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli, kitu alichokifanya Daudi, alimwomba Mungu, Mungu akaleta usingizi juu yao, alafu akachukua. Ndivyo watoto wa Mungu ambavyo wanapigwa. Ulinzi unapokuwa mdogo au umeondolewa, adui analeta uharibifu.
Ndio.
Kwenye kitabu cha Ayubu iko ukisoma, Biblia inasema walikuja Wakaldayo. Ulinzi tu ulipoondolewa, walichukua mali yote ya nani?
Mm.
Ya Ayubu. Walikuja, kuna Wakaldayo Waseba.
Mm.
Walikuja Waseba na wenyewe wakachukua mali ya nani? Ya Ayubu.
Mm.
Kila walinzi wakishindana, wakiamua kushindana nao, wanapigwa walinzi.
Yes.
Afu jamaa wanachukua mali.
Yes.
Unajua nguvu ya kushindana nao walinzi wa Ayubu, Biblia inasema alikuwa na watumwa wasiokuwa na idadi.
Mm.
Jeshi kubwa, si ndio?
Mm. Yes.
Maana ni zaidi ya maelfu na maelfu na maelfu alikuwa na watumishi.
Ndio. Ndio.
Kwa nini wanapigwa? Wanapigwa kwa sababu nguvu ya kulinda haipo.
Mm.
Swala la kujiuliza, wewe kama mtoto wa Mungu, nini umekuwa ukipoteza? Nini kimekuwa ni kikwazo kwako?
Mm.
Nini kimekuwa kwako hakipatikani kirahisi?
Ndio. Ndio.
Nini kwako kimekuwa ni shida kukipata?
Mm.
Nini kwako ambacho kila unapokiingiza kinachukuliwa, kinapotea?
Ndio.
Una maarifa mengi sana, una idea nyingi sana, lakini hazitokei.
Mm.
Unadhani issue ni kuwa na idea? Issue sio kuwa na idea.
Yes.
Issue una nguvu ya kulinda kile ambacho unatamani kwenda kukianza kukifanya.
Mm. Yes.
Kama hauna hii nguvu, nataka nikuambie, adui atakuja na kuchukua.
Mm. Yeah.
Adui atakuja na kuondoka navyo.
Yes.
Adui atakuja na kutapanya.
Ndio.
Adui atakuja na kuangamiza.
Yes.
Siku ya leo natamani tuingie, tunapoenda kumwomba Mungu, kuna vitu vichache tunatamani kuvifanya.
Ndio. Yes.
Mungu akakupe nguvu ya kuvilinda.
Amen.
Mungu akakupe nguvu visipotee katika mikono yako.
Amen. Amen.
Kila ambapo adui anataka kuja na kutapanya, akakute kuna ulinzi wa kimungu, akakute kuna uweza wa kimungu.
Ndio. Amen. Amen.
Biblia sehemu nyingine inasema, na wana wa Israeli walipovuka, Mungu akafanya magurudumu ya magari ya Farao kuwa mazito, wakaenda kwa uzito.
Mm. Ndio. Ndio.
Sijui kama unaelewa.
Ndio.
Sehemu nyingine anasema alichomoa magurudumu yao, aliyatoa magurudumu.
Yes. Ndio.
Kumbe kwenye ulimwengu wa roho, wao mwilini wanaona magurudumu yapo, lakini mtu wa kiroho akija, mbona hawa jamaa hawana magurudumu, afu farasi wanapata shida kuvuta.
Mm. Hamna, hamna. Mm.
Lakini mwilini unayaona nini? Magurudumu.
Ndio.
So mwilini unawezekana kabisa ukaonekana uko vizuri, lakini rohoni wakikuangalia umeshakufa.
Mm.
Unaonekana una jina lakini umeshakufa.
Mm.
Unaonekana uko hai mwilini lakini rohoni umeshakufa.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu gani? Hawa jamaa, ulimwengu wa roho unajua kucheza katika ulimwengu wa roho kusababisha maafa katika ulimwengu wa mwili.
Mm. Ndio. Ndio.
Hawa jamaa kila wakijitahidi kuwakimbiza. Imagine wana wa Israeli hawana magari, wanatembea kwa nini? Kwa miguu.
Kwa Mungu.
Hawa jamaa wana magari lakini hawakuwahi kuwafikia.
Mm. Kweli.
Wameenda wanawakimbiza kabisa, hawa hapo wanawaona hawa hapa, lakini hawafikii.
Yes.
Watu wanaotembea kwa miguu wana watoto, wengine ni wajawazito, wana mifugo, hawakuwahi kuwafikia. Nini kinachosababisha?
Mm.
Kuna nguvu Israeli wanayo na kuna nguvu Misri hawana.
Mm.
Nguvu gani ya kiroho ambayo unayo inayoweza kukusaidia kulinda vitu vyako?
Mm. Mm.
Nguvu gani hauna? Nini kinaleta madhara kwako?
Mm.
Siku ya leo natamani kwa hizi dakika chache ambazo tumebakia nazo, tukamsihi Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Kama una chochote ambacho kimepitia kwako, kiandike. Nguvu gani ya uharibifu ambayo inafanya kazi kwako? In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kila aina ya uharibifu, kila aina ya uharibifu Kila aina ya uharibifu inayofanya kazi ndani yako, kila aina ya nguvu ambayo adui anaitumia kuleta uharibifu kwako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaifukuza hiyo nguvu.
Jakatalaba. Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Ninaiondoa hiyo nguvu.
Amen.
Aina yoyote ya nguvu inayosababisha kuleta uharibifu, kuleta mauti, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, ikakuachie, ikakuachie.
Yes. Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Kila aina ya uharibifu kwenye mifugo, aina ya uharibifu kwenye kuku, aina ya uharibifu kwenye nguruwe, aina ya uharibifu kwenye ng'ombe, aina ya uharibifu kwenye punda, aina ya uharibifu kwenye mbuzi, aina ya uharibifu kwenye mifugo yako.
Amen.
Walijua nguvu yako ni ndogo, wakaamua kupiga zizi lako, wakaamua kupiga banda lako, wakaamua kupiga unapokaa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafukuza hizo nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Ninafukuza hizo nguvu.
Amen.
Ninafukuza hizo nguvu.
Amen.
Ninafukuza hizo nguvu.
Amen.
Zikakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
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 Amen.
Kila aina ya uharibifu wowote ambao ulipata nafasi kwa adui kuingiza vitu vyake, kwa adui kupenyeza vitu vyake, na haukuwa na ufahamu, haukuwa na ufahamu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ninazungumza katika ulimwengu wa roho. Ninaingia katika biashara yako katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ninaingia katika ofisi yako katika ulimwengu wa roho.
Oh, yes. Amen.
Ninaingia katika shughuli yako katika ulimwengu wa roho.
Amen. Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Vikakuachie vyote.
Amen.
Vikakuachie vyote.
Amen.
Vikakuachie vyote.
Amen.
Kila nguvu ya ufilisi iliyoachiliwa ikakuachie.
Kaya bakosha. Amen.
Kila nguvu ya madeni iliyoachiliwa ikakuachie.
Kasa Amen.
Kila nguvu ya mauti iliyopata nafasi kwa maana ya hasira, tabia mbaya, kiburi ikakuachie.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Ninazifukuza hizo nguvu sasa.
Amen.
Ninazifukuza hizo nguvu sasa.
Oh yes.
Ninazifukuza hizo nguvu sasa.
Amen.
Ninazifukuza hizo nguvu sasa.
Amen.
Kila aina ya mapepo, aina ya majini, aina ya mizimu, kila aina ya nguvu ya giza inayosababisha kuja na kuleta uharibifu kwako, zikakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Check out in the mighty name of Jesus.
Amen.
Check out in the mighty name of Jesus.
Amen.
Check out in the mighty name of Jesus.
Amen.
Mkamwachie, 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 mkamwachie.
Amen. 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 Amen.
Ninapanda boma juu yake.
Yes.
Kama ambavyo Yeremia anasema katika mlango wa kwanza, na kuta zako zitakuwa kuta za shaba na pillars, nguzo zako zitakuwa nguzo za chuma. Ninapanda ukuta huu wa shaba.
Amen.
Ninapanda ukuta wa moto.
Amen.
Ninakuzingira kwa wigo wa moto.
Amen.
Kila namna ambavyo adui atataka kuingia, akakutane na huu wigo, akakutane na huu ukingo.
Amen. Yes. Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes.
Usivipoteze vitu vyako.
Yes.
Usipoteze ulichokipata.
Amen.
Mungu anachokubarikia nacho kikakae mikononi mwako.
Amen.
Kisikuletee hasara.
Amen.
Kisikuletee kilio.
Amen.
Kisikuletee huzuni.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Havitapotea.
Amen.
Havitapotea.
Amen.
Havitochukuliwa.
Amen.
Hawatatapanya.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Sadaka zako kwenye ulimwengu wa roho zikakunenee mema. Madhabahu unayonyenyekea ikakulinde.
Amen.
Huyu mtumishi ambaye uko chini yake, kama Mungu alivyoachilia mafuta juu yake, hayo mafuta yakashuke pia juu yako.
Amen.
Ninakutenga na kila aina ya mafundisho mabaya yanayosababisha usiwe na nguvu za kiroho, bali uendelee kuwa wiki.
Amen. Amen. Amen.
Ninakutenga na kampani yoyote mbaya inayokusababishia kuwa wiki.
Amen. Amen.
Ninakutenga na aina ya marafiki wanaokusababishia nguvu ya kiroho ipungue.
Amen. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Ukasimame kama shujaa.
Amen.
Ukasimame kama askari kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Ninakataa magonjwa yote.
Yes.
Yeyote ambaye anaumwa shika anapoumwa.
Yes.
Yeyote ambaye anaumwa shika sehemu unayoumwa. Ninatangaza uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Hilo tumbo, chochote ambacho kiko tumboni, ninakitamkia sasa. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye hilo tumbo.
Amen.
Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye hilo tumbo.
Amen.
Yeyote ambaye kuna chochote tumboni, Aina ya operation zilizofanyika, aina ya vimbe zilizofanyika, zikaondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu, zikayeyuke kwa mamlaka ya jina la Yesu, zikakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Hazina nafasi ya kukushika, hazina nafasi ya kukutawala, hazina nafasi yoyote ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ninatangaza uzima ndani yako.
Yes, yes.
Ninatangaza uzima ndani yako.
Yes.
Kama ni kichwa, ninatangaza uzima kwenye iko kichwa. Kama ni mikono na mifupa, ninatangaza uzima kwenye hiyo mifupa sasa hivi.
Amen. Amen.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita na kukuweka huru kuanzia sasa.
Yes. Amen.
Huru na hayo magonjwa.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
You are free.
Amen.
You are free.
Amen.
In Jesus' mighty name. Baba, asante kwa sababu ya nguvu zako na uweza wako na uaminifu wako katikati yetu.
Amen. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Barikiwe kwa ajili ya siku ya leo. Mtolee Mungu, kuna namba zinapita hapo chini, jiconnect na sadaka yako na Bwana akubariki. Karibu tena kesho ibadani. Tukutane Ijumaa, yaani Jumamosi ijayo kwa ajili ya kipindi usiku wa Badiliko tena. Mungu akubariki. Baba.
Amen, amen. Nadhani tukutane tena wiki ijayo.
Yes. God bless you.
Amen.